Double double anapiga combination Amiri Kalolo.
Lakini huyu Sihle anatoka pale kwenye engo kwamba anaona nikikaba kwenye engo mashambulizi yatazidi kuwa makubwa zaidi. Lakini nimependa uchezaji wa Kalolo Amiri kwamba anamwangalia mpinzani wake.
Yes.
Pia anaataki vizuri mashambulizi yake kwa mpinzani wake. Pia nimependa ile overhead yake anayopiga kama oh. Ya, nimependa Kalolo Amiri pia kwa za guard position yake na pia na stance yake ya mchezo ya southpaw ya orthodox anaoicheza pia anamwataki vizuri. Oh!
Amepigwa kabari.
Imekuwa
Hii ni kabari.
Amekuwa akikumbatia Sihle.
wamepiga kidogo.
Sihle amekuwa akikumbatia na kwa namna moja ama nyingine amekuwa akitumia nguvu kubwa zaidi wakati anajilinda, pengine aweze kujitazama, lakini kutazama usalama wake pamoja na bondia mwenzake ambaye ni Kalolo Amir. Na ukiangalia kwa haraka haraka bondia Sihle ni bondia ambaye anatumia nguvu wakati wa kuweza kushambulia, hivyo atazame, huenda anaweza kukutana na feint ama kunyumbulika kwa Kalolo Amiri kukamsababishia kuweza kuteleza ulingoni, kwa sababu ukitazama stance ambazo anazozifanya Kalolo.
Vizuri Kalolo Amiri kapiga 1 2 vizuri. Ya.
Sikile kama tanki limetoboka, maji yamezidi unga.
Ya.
Tazama namna ambavyo anacheza Jelwana.
Ya.
Yani anacheza kama hana plan, anacheza ili amalize. Anapokea ngumi nyingi.
Ya, pia nimependa anavyomkatia ring Kalolo, anavyomkatia ring square kama unavyoona hivyo, na anazidi kushambulia, anapiga body punch vizuri na anapiga left hook juu.
Pambano aliishi. Pambano aliishi raundi zote. Pambano aliishi raundi zote. Juma Choki, pambano aliishi.
Ya. Ya, ngoja tuone, lakini napenda uchezaji wa Kalolo jinsi anavyoangalia wapi apige, wapi aanze, wapi afukunyue. Kama unavyoona hivyo anapiga body punch vizuri Kalolo, ana bobbing vizuri. Pia anatuonesha mchezo mzuri Kalolo. Kuna mabadiliko fulani tunayaona kwa Kalolo kwa hizi mechi mbili tatu alizocheza hapa nyuma, mechi ya juzi aliyocheza pale, ya mechi iliyopita miezi iliyopita pale Mkwakwani Stadium Tanga, na mechi anayocheza leo.
Mkwakwani tarehe 16 mwezi wa 11. Yeah.
Kwa hiyo tunaona kidogo anaongeza ile experience kila siku anavyopata nafasi ya kuingia ulingoni. Kwa hiyo tunapenda kuona boxer mabadiliko kama haya na boxer wengine zaidi waweze kubadilika kama Kalolo jinsi anavyocheza vizuri zaidi.
Lakini ukilitazama kwa jicho la kiufundi zaidi, Juma Choki, utamtazama Kalolo Amiri kuwa pengine ngumi ambazo anazipiga zinakuwa hazina athari kwa sababu bondia Sihle amekuwa akiweka ile low guard ambayo akilinda mwili wake zaidi, na umeona zile body punch ambazo anazipiga Kalolo Amiri pengine hazimletei madhara makubwa zaidi Sihle, na ndio maana hadi sasa hivi Sihle ameweza kumaintain na kuweza kuendelea na raundi hii ambayo inakwenda kwa sasa hivi ni raundi ya tatu.
Ya. Ya.
Kwa sasa hivi ameanza kuchagua kucheza juu na umeona anaanza kuleta ama ameanza kupiga jab ile ambayo imemkuta kwenye paji la uso, na endapo hizi ngumi anazozipiga combination inaweza ikaja ikamkuta right hook ambayo inaweza ikawa ina madhara kwa upande wa Sihle Jelwida
Ya. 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 Kabisa. Ya, kabisa.
Jelwana kutoka Eastern Cape.
Jelwana.
Wote wanatoka East London. Huyu wanatoka East London, Lusizo anatoka East London, Asema mwenyewe anatoka East London.
Yeah.
Kwa hiyo ni lakini pia ukitazama fight imekuwa ya tofauti sana, lakini pia vile vile namna ambavyo Kalolo Amiri anamkatia ringi, mpinzani wake, anamfuata, anapanga ngumi. Yes, lakini anaonekana kama ni mtukutu hivi, anaonekana kama ni mtukutu, na kuna kitu na kilichobakia Hamisi.
Na ukitazama namna ambavyo Kalolo Amiri anaitafuta timing ya KO, basi pasi na shaka aina yoyote unaona dhamira kabisa ya hicho kitu kinaonekana, kwa sababu Kalolo Amiri amekuwa akiweka ile high guard ama akigadi kwa juu, lakini akigusa kwa mkono wake wa kulia ama right na kumtafuta bondia Sihle kwa mkono wake wa kushoto ama jab. Na endapo hizi ngumi ambazo anazipiga jab ni ngumi ambazo zinaondoka kwa kasi, lakini pia zinaondoka kwa uzito mkubwa, heavyweight.
Endapo itamfika moja nzito katika paji lake la uso Sihle, basi inaweza ikampotezea umakini wa pambano hili, kwa sababu unaona namna gani ambavyo anatumia mbinu za kuweza kureduce energy ama kurejesha ile nguvu yake ambayo amekuwa mara nyingi akitumia kwenye kulinda zaidi na sio kwenye kushambulia. Na ukitazama asilimia kubwa unaweza ukasema kwamba Kalolo Amiri ndiye bondia ambaye anashambulia kwa takriban raundi 3 hadi hivi sasa, kwa sababu amekuwa na stance nzuri akimfuata bondia na akimtembeza bondia Sihle Jelwana.
Yeah.
Sihle Jelwana. Inabidi nikupeleke Afrika Kusini.
Inshallah.
Inshallah. Naona mpaka sasa hivi raundi ya tatu maboksa wote wanatupa kile kitu tunachokihitaji, kwamba tunaona Kalolo kuumwa kwamba kila raundi inavyoenda anazidi kuchange na anazidi kukaba hengo kwamba aweze kupata nafasi aweze kutupa mashambulizi vizuri, lakini namuona huyu
Ya. Sihle Jelwana.
Sile.
Sihle Jelwana.
Bwana, kuna swali nimeulizwa hapa kwa sababu wewe Choki ni bondia, unaweza ukatupa majibu.
Yeah.
Kwa namna ambavyo mapambano yanaendelea, watu wanauliza mbona refari wa pambano hili kavaa fulana ile yale wenzake walivaa mashati na tai.
Okay, inawezekana kwamba na umkanda unaogombania kwamba kama umkanda si wa PST kwamba na unamwona referee pale ile t-shirt aliyoivaa ina nembo ya PST, kwamba labda ndo sare ya ule mkanda wanaopigania wale maboksa wote wawili kwa siku ya leo.
Kila mkanda unakuwa na sare yake.
Kama tulivyoona hapa, tumeona majaji wa WBC tumeona wamevaa lebo zao za WBC, tumeona majaji wa WBA wamevaa lebo zao za WBA. Kwa hiyo ni sahihi kufanya vile, lakini labda
Maana nimeulizwa swali nikasema hili swali bondia anaweza akalijibu kwa ufasaha kuliko mimi nikajibu kwa uzoefu. Umeelewa vizuri?
okay.
Kwa hiyo akawa wanajiuliza watu kutokana na kile ambacho wanakiona. Lakini hata kwa majaji pia naona pia wamevaa vile vile, sio mbaya. Tuendelee na pambano. Naona Jelwana amebadilika. Alipigana na Mchanja raundi ya kwanza, akapigwa kwa KO, jabu linasa kwenye kidevu pale Mkwakwani, lakini leo amebadilika, amekuja kuwa tofauti sana. Yuko makini, japokuwa amekutana na mpinzani mgumu Kalolo Amiri, lakini bado yuko makini. Meseji zimekuwa nyingi, lakini pia meseji zimekuwa nyingi. Mashabiki wa mchezo ngumi unajua wako wengi. Juma Choki, mashabiki wengine Bobo huyu, Bobo kutoka Afrika Kusini, naye akwambia nawafuatilia nikiwa ndani ya Jozi. Hii ni Mafia Boxing Promotion. Wanaandaa mapambano ambayo hata watu ambao walioko nje ya nchi wanaburudika kulingana na burudani ambayo inaendelea Tanzania.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Na pia na mimi pia ningependa kuambia mashabiki wa nje ya nchi kama wanetu sana wanaoishi wanaojitafuta South Africa kwamba ipo siku na sisi tutakuja kucheza kuperform, tutakuja kwa paraza huko huko. Kwa hiyo kikubwa kutuombea heri tuna na nguvu njema, na inshallah tutakuja South Africa.
Inshallah.
Tunategemea South Africa pia kuna watu wetu, kuna ndugu zetu kibao, kuna kina Pacha Pachao, washikaji kibao kutoka Tanzania. Kwa hiyo kikubwa watuombee tu kila la heri, tutakuja kuperform huko South Africa.
Sawa. Kalolo Amiri dhidi ya Sihle Jelwana, na hili pambano Kalolo Amiri yeye anatetea mkanda wake wa PST ambaye aliupata pale Mkwakwani jijini Tanga.
Very good. Kalolo namuona kamweka kwenye hengo na anapiga combination nzuri. Nimependa Kalolo anavyomseti opponent, anamtafuta vizuri na anapiga counter nzuri.
Anamtafuta,
Akimpata anapiga kweli. Nimependa performance yake ya mchezo Kalolo.
lakini bondia Sihle anatakiwa aweze kuwa na timing nzuri, kwa sababu namna ambavyo ana slip, lakini namna ambavyo ana bob hivi inaweza ikaja ikampotezea timing, akaja akateleza, ikaja ikawa ni faida kwa Kalolo Amiri. Kwa hiyo namna ambavyo anakwepa hizi ngumi, aweze kuwa mwepesi, lakini control ya miguu yake isije ikamsaliti, kwa sababu ni kitendo ambacho kinapaswa kuwa na uharaka wa aina yake.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na umemwona Kalolo Amiri akichagua kuweza kumtafutia ring ili aweze kumpiga akiwa na comfortable, ama akiwa comfortable.
Yeah.
Na Sihle sio mnyonge, anazitupa ngumi licha ya kuwa anakutana na gadi ambayo inawekwa na Kalolo Amiri.
Kabisa kabisa. Ya, Sihle anapiga ngumi, anapiga combination nzuri, lakini combination zake Sihle anaonekana hazina madhara sana, kwamba hazimuini sana Kalolo, ndio maana Kalolo ana force sana kuingia ndani, kwa sababu kwamba mashambulizi yake yangekuwa makali kwa Kalolo, Kalolo angeogopa kuingia ndani.
And our sponsors for this evening are none other than S&A Logistics, Wasafi TV and Wasafi FM, Mafia Air Conditioner, Mr. Punguzo, SS Group of Companies, Robbie One Pharmacy, the Superdome Tanzania, GSM, GSM Beverages, GSM Water, G Boost Drink, Shoppers Plaza, I mean Shoppers Supermarket, Afya Water, Silent Ocean, and the Habu Cosmetics. Seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 5.
Round number 5 ni pambano la round 10, pambano la mkanda wa PST, pambano ambalo linamkutanisha Sihle Jelwana dhidi ya Kalolo Amiri kutoka Tanga, Tanzania, kutoka Mafia Boxing Promotion. Naona Sihle kama kaja akabadilika, lakini hakubadilika sana kulingana na aina ya uchezaji, kwa sababu anakaribisha mashambulizi, anasogea, Kalolo anamfuata. Kalolo ndo anamkatia ringi yeye kila anapoenda naye.
Anazidi kumkatia ring, anapiga right left hook. Okay. Ya, guard position nzuri kwa Kalolo. Very good. Kalolo anapiga left hook nzuri pale. Very good, very good.
Na Kalolo kitu ambacho anakitafuta kwa sasa hivi ni kuhakikisha kama bondia Sihle amekuwa mgumu, basi aweze walau kuondoka na points ama alama kwa kupiga ngumi zenye usahihi. Naam, amepiga right hook ambayo imekubali bondia Sihle kutoka Afrika ya Kusini, lakini Kalolo amemwambia bado naendelea kukukatia ringi ili niweze kukupiga vizuri kabisa, like a punching bag, naweza kusema hivyo.
Ya. Ya. Kabisa kabisa.
Lakini gadi ambayo anaiweka Sihle imekuwa na faida kwa upande wake, kwa sababu endapo angekuwa si mzuri kwenye kuzuia, basi tungekuwa tunazungumza mengine, kwa sababu Kalolo Amiri amekuwa akitupa jab, lakini moja kati ya ngumi ambayo amekuwa akirusha sana ni left hook ambayo ina madhara kweli kweli endapo inakufika panapostahili. Lakini yote kwa yote uache kumpongeza bondia Sihle Jelwana.
Kabisa kabisa. Ya, kabisa kabisa.
Naam, bado tupo katika raundi ya 5, mchaka mchaka. Sihle kama tanki limetoboka. Sihle kama tanki limetoboka, analinda kile ambacho alichokuwa nacho, lakini pia ni kama anataka kukwepa ile aibu ambayo alikutana nayo pale Mkwakwani katika jiji la Tanga. Naam, na hapa ni Dar es Salaam. Popote pale ulipo duniani, we tutumie ujumbe wa maandishi, basi sisi tutapita nao kwa sababu Azam TV kupitia kingamuzi chake unapata channel ya Wasafi ambapo matangazo haya yanarushwa live, lakini pia unapata channel ya TBC ambapo matangazo haya pia yanarushwa live, kwa maana kwamba mubashara. Kwa hiyo andika ujumbe wako, andika maoni yako hata kupitia Mafia Online TV, basi sisi tukiuona tutapita nao. Juma Choki, unaburudika na hiki ambacho kinachoendelea kama ambavyo Hamisi anaburudika?
Ya. Ya, tunaburudika wote kwa hiki kinachoendelea. So sisi tuko ukumbini tu, hata watu wanaotufuatilia kwenye TV, kwenye WhatsApp TV pia naamini Watanzania wengi wanapata burudani. Kalolo kapiga left hook nzuri sana pale. Very good Kalolo. Oh, mwisho wa raundi.
As I told you earlier on, this bout is of 10 rounds between Kalolo Amiri fighting against Jelwana. Yeah. In the blue corner, it's Sihle Jelwana all the way from South Africa.
And in the red corner, it's none other than Kalolo Amiri. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 6. Round ya sita.
Ukanda wa PST Kalolo dhidi ya Sihle Jelwana. Na sasa naona kama kuna manuva, naona kama kuna manuva, kwa maana kwamba yes, anapiga anatembea, anapiga anatembea. Hamisi,
Naam. Sihle Jelwana amekuja na mbinu tofauti ya kumhadaa Kalolo Amiri, na hii pengine anahitaji kuweza kumpotezea nguvu baada ya kupiga aweze kumkwepa, na endapo atafanikiwa itakuwa ni mbinu nzuri, lakini endapo hatafanikiwa inaweza ikawa si mbinu nzuri kwa upande wake, kwa sababu wakati unakwepa uwe mzuri wa kuwa mwepesi, naweza kusema uweze kumove kwa haraka kutokana na lile eneo ambalo unafanya yale madoido.
Ya.
Endapo utachelewa kukutana na ngumi inaweza ikaleta athari kwa upande wako. Kwa hiyo Sihle Jelwana anapaswa kuweza kuwa makini kwa kile ambacho amekuja nacho katika raundi hii ambayo inaendelea hivi sasa.
Kabisa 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 kabisa.
yeah, Juma
Lakini ya kabisa nimependa performance za mchezo kwa wote maboksa wote wawili kwamba mpaka oh, gamshiti imedondoka pale, gamshiti sijui ya nani ile na hisi ya Siro.
ya Jelwana.
Oh, amepiga left hook kali. Eh, Kalolo apiga left hook kali, anazidi kumbana kwenye engo. Oh! Refari anasema kwamba sio knockdown, ni ameteleza.
Mwamuru kuweza kurejea katika kona yake ili aweze kurejeshiwa ile teeth guard, lakini pia kile ambacho kimetokea nilikwambia namna ambavyo anatumia mbinu za kuweza kukwepa aweze kuwa mwepesi wa kuhama kwenye eneo, na ndio inaweza ikawa faida kwa upande wake, lakini akiwa yuko slow kwenye kuhama maeneo, basi anaweza kukutana na surprise ambayo kwa upande wake ikaja yakawa mengine.
Ya.
Ni kana kwamba ambavyo amekwisha teleza hapo.
Kabisa kabisa.
Ni kuteleza ni majibu ya kuwa alishindwa kumove kwa haraka na miguu yake ilikuwa ni mizito.
Kwa ya. Oh, very good.
Kwa hiyo Kalolo Amiri anaweza akatumia advantage hii ya kuwa yeah.
Very good, nice one two.
Kalolo Amiri anaweza akatumia advantage hiyo. Naona namna ambavyo ana move Sihle Jelwana ni kiasi cha kwamba ameshindwa kuweza kuondoka haraka kwenye eneo.
Ya.
Kwa hiyo Kalolo Amiri atumie udhaifu huu pengine uweze kumnufaisha na kuweza kupata matokeo.
Ya. Ya. Kalolo pia Kalolo amejisahau na kuweka defense kwamba anashambulia afu anajisahau kwamba anahisi labda kama mpinzani wake tayari kashamuweza, kwamba hiyo ni sio kitu kizuri, kwa sababu haiwezi kuisha mpaka iishe. Kwa hiyo inabidi umakini uweze kwa hali ya juu, uweze kushambulia na uweze kujilinda muda wote, kwa sababu ndio maana unaambiwa protector, ndio maana unaambiwa ujilinde muda wote.
Hamisi
Naam, bado kuna heka heka, na ukitazama licha ya kuweza kumkatia ringi
Very good Kalolo. Very good, nice one two.
Kalolo Amiri amekuwa akimkatia ringi, lakini Sihle amekuwa ni mjanja wa kuweza kutoroka.
Yeah. Sule anaingia 1-2 snap, anaingia 1-2 nazo TT. Kwa zile Kalolo Amiri anabidi awe nazo zile 1-2, zinaweza kumletea madhara kwa muda wote.
Jelwana, Sihle Jelwana on the blue corner. This fight has been brought to you by none other than S&A Logistics, Wasafi TV, Wasafi FM, Mafia Air Conditioner, Mr. Punguzo, Access Group of Companies, Robbie One Pharmacy, the Superdome Tanzania, GSM, GSM Beverages, Shopper Supermarket, without forgetting Afya Water, Silent Ocean, and Dhahabu Cosmetics. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 7, raundi ya saba.
Anamaliza na Kalolo kimasiara masiara.
Na sio kimasiara masiara, anastahili kwa sababu ameonyesha uvumilivu mkubwa, lakini timing, mbinu ambazo amekuwa akizitumia zinamlipa, na ndio maana wamefika hadi hivi sasa raundi hii ya 7 ambayo inaendelea hivi sasa. Na kwa sasa hivi amekuja tofauti kidogo, licha ya kuweza kuwa na ule ujuzi wa kuweza kukwepa, kwa sasa hivi anaanza kurusha jab na unaona namna ambavyo anatupa jab, lakini hii jab ambayo inatupwa na Sihle inatafutwa right ambayo pengine kikaa sawa, akija akanyosha mkono inaweza ikaleta madhara kwa Kalolo Amiri. Kwa hiyo na ndio maana unamwona Kalolo Amiri kwa mara nyingi amekuwa akiweza kuweka gadi ya juu ili isije ikaja kutokea ngumi asiyoiona, na always ngumi ambayo hauioni ndio ile inasababisha knockout na kupeleka chini na unaweza usienuke. Kwa hiyo timing, akili na kuruhusu mwili kuweza kukubali mazingira, kwa sababu ukimtazama sasa hivi Sihle Jelwana amekubali mazingira ya kuwa sihitaji kuweza kulinda, nahitaji kuweza kushambulia, na ndio maana unaona mchezo umechangamka.
Kabisa. Ya kabisa, mchezo umechangamka. Mchezo Kalolo kubwa kapiga uppercut nzuri pale, lakini nimeshindwa kutambua kwamba ningependa kuona kwamba Kalolo angeweza kumkatia ringi vizuri, lakini tofauti angeweza kumfuata kwa kumkimbiza, na hii si Sihle kwamba akimfuata kwa kumkimbiza na kuwa na timing nzuri sana kutembea, lakini kwamba akimtengenezea mazingira vizuri na angetulia angeweza kupata matokeo chanya kidogo, kwa sababu kama unavyoona hivyo Sihle naye apoi mpaka hii raundi ya sita kwamba anatupa mashambulizi kama ndo ameanza. Kwa mechi bado ni kali sana kwa mabondia wote wawili, wanahitaji uangalifu wa kutosha na pia waone wapi nipige nifungue wapi niweze kuataki mashambulizi vizuri. Kalolo naona sasa hivi anakuja naye kwamba anataka hapige right hand kali imadi alale. Kwa hiyo akienda hivyo asijisahau sasa, inabidi awe na defense nzuri kwa sababu mwenzake ana score, mwenzake anapiga jab right, kama unavyoona anazidi kutembea, anazidi kuscore. Lakini naona Kalolo kama tenki kidogo limetoboka, naona ile speed alianza nao mara kwanza na sasa hivi ni ya tofauti, hata maarifa kidogo yamepungua, lakini mwenzake naona sasa hivi amezidi kurecover na anazidi kuamsha, na kama hivyo anapiga jab, ana slip, ana bobbing, ana pull back, ana pull back.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu pia nimependa jab yake nzuri, pia napenda anapopiga jab afu ana pull back, anapiga right. Kwa hiyo Kalolo anabidi awe mwangalifu mzuri sana kwa hizi punch anazitoa huyu South Africa.
Naam, Hamisi, nilikwambia raundi zinakatika.
Of course, hiyo ni raundi ya 7 ambayo imemalizika na inafuata pengine tutaona raundi zikimalizika hivi hivi, kwa sababu Sihle ameendelea kuwa mgumu mbele ya Kalolo Amiri, lakini Kalolo Amiri anatafuta password ambazo anazo Sihle Jelwana, lakini ngoma imekuwa ni ngumu, ameshindwa kuzing'amua zile password ambazo zimewekwa na Sihle, lakini Sihle naye pia akitafuta password ambazo zimewekwa na Kalolo Amiri. Moja kati ya fight bora kabisa ya vijana hawa ambao walikutana kule katika uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga 16 Novemba 2024, katika ile fight ambayo kila mmoja alikutana na bondia tofauti. Kalolo Amiri alikutana na Sandeep Kumar ambaye alishinda kwa njia ya technical knockout ama TKO, lakini Sihle yeye aliweza kupigwa kwa njia ya KO ama knockout na bondia Mchanja Yohana ambaye wote Amini Mchanja amekwisha kupanda, lakini Kalolo Amiri pamoja na kijana Sihle Jelwana kutoka Afrika ya Kusini ndio hawa ambao wanatupa burudani ya masumbwi hivi sasa. Tayari raundi hiyo ya 8 na kwenda kuanza, na ni raundi ambayo kila mmoja anahitaji kuweza kuondoka na points kama si kuondoka na ushindi. Na naendelea kukumbusha mtazamaji ya kuwa bado ngoma imeendelea kuwa ngumu kwa sababu hadi hivi sasa siku ya leo tarehe 26 ya mwezi wa 12 2024, lakini kwa sasa tunavyozungumza tayari imekwisha kubadilika kwa ile tunaita Great Meridian Time, sio GMT, kwamba tayari imekwisha kuingia siku ya tarehe 27, sio tena tarehe 26. Na tarehe 27 hii ni usiku ambao umewakutanisha mabondia hawa wawili, Kalolo Amiri pamoja na Sihle Jelwana. Lakini ni fight moja nzuri na tunaendelea kuitazama hapa, na nikwambie tu hadi hivi sasa knockout ni mbili tu.
Ya, kabisa kabisa. Na knockout zilizotokea kwa wote waliocheza ni maboksa hapa hapa ndani, sio maboksa wa nje. Kwa hiyo yani maboksa wa kigeni wameletwa maboksa wazuri, kwamba ni changamoto nzuri kwamba tuangalie kweli tunaweza kubishana nao au la. Na kama unavyoona hapo Kalolo Amiri anazidi kuangalia mbinu ya kuweza kumwataki mpinzani wake, lakini huu South Africa anaonyesha uvumilivu wa hali ya juu. Nice 1-2 kutoka kwa South Africa. Kalolo defense yake inaanza kuregea kidogo kila raundi zinavyoenda. Kwa hiyo inabidi awe makini sana kwa sababu South Africa kila raundi zinavyoenda anazidi kuwa wa moto. Nice left uppercut kwa South Africa.
Na ukitazama namna ambavyo anabadilika kila raundi bondia Sihle Jelwana, basi unaweza ukampa credit kutokana na kile ambacho anakionyesha. Amekuwa akizuia, lakini pia akitumia mbinu nyingi za kuweza kurudisha nguvu yake, lakini Kalolo Amiri bado hajakata tamaa na anaendelea kushambulia, na kama ambavyo unaona amekuwa akitupa jab, lakini akimtafuta kwa ile right, tunaweza tukasema hivyo. Na moja kati ya ngumi ambayo Kalolo amekuwa akitumia sana siku ya leo ni left hook, lakini bado gadi ile ya juu ya bondia Sihle Jelwana imekuwa ikimpa faida ya kuendelea kudominate mchezo huu hadi hivi sasa. Naam, unaona hapo ametupa left hook, ametupa pia jab na kuweza kumtoroka Kalolo Amiri, na kitu ambacho kinakwenda kutupa matokeo hapa ni kana kwamba hakuna yeyote ambaye anamwogopa mwenzake.
Ah, safi Kalolo. Ya, ni kweli kabisa.
Yeah.
Naam, nikitazama kinywa cha Sihle Jelwana kinaanza kuonyesha ishara ya panchi nyingi zimemwathiri, lakini pia ni bondia ambaye anacheza kwa kusikiliza kona. Yaani hawa wa South Africa kama wanachezeshana PlayStation. Piga jab jab, bob bob, kimbia kimbia, tembea tembea.
Second belt with the PST Bantam. Mkanda huu ni wa PST uzani wa Bantam, ambapo Kalolo anajaribu kuupigania nao waupate, ambapo tayari yeye anao mkanda wa PST Super Bantam na sasa hivi anautafuta kwa udi na uvumba aupate huu hapa wa PST Bantam. Kwa kama ikitokea ameshinda leo, basi atakuwa na mikanda miwili ya PST, lakini mpaka hapo mwisho ndo tutajua ukweli umelalia wapi. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We're going to round number 9.
Raundi ya 9, Sihle Jelwana dhidi ya Kalolo Amiri. Yes, gram sheet imeruka. Hii ni mara ya pili. Yes, anapiga combination nzuri.
Very good Kalolo.
Kalolo amekuja kumaliza. Kalolo amekuja kumaliza. Kalolo amekuja kumaliza. Kalolo hataki kushikwa.
Ya.
Kalolo, eish. Mwamuzi anasema nikisema stop stop.
Nimependa Kalolo kwa speed aliyoingia nao kwa raundi hii ya 9.
Kalolo anaweza kufanya kitu. Yes, Kalolo anashambulia. Kalolo kamweka kwenye target. Mara ya tatu imeanguka tena grab sheet. Kalolo kamweka kwenye target. Kalolo anashambulia. Kalolo anashambulia, amemweka kwenye target. Jabu yake imekuwa ikimpa shida sana Sihle. Jabu ya Kalolo imekuwa ikimpa shida Sihle. Tazama ambavyo anapopokea panchi nyingi bila kudhibiti, lakini pia gadi imekuwa changamoto.
Safi Kalolo. Very good Kalolo kapiga ever end.
Yes, nzuri sana. Ebaendi imetua katika shafu. Yes, Kalolo amekula.
Very good Kalolo. Nice left hook.
Yes, na gam sheet yana na Kalolo Exam sheet imetoka, anawekwa, lakini mwamuzi anamwambia kuwa makini, naona inaruka sana. Lakini pia hata gram sheet kuna namna ambavyo choki ikiruka mwamuzi anaweza akajua umetema. Akiruka mbali anajua ni punch, lakini ikianguka karibu hamna, ajua umetema ya.
Ya. Anajua umetema. Ya kabisa.
Lakini zote ni yes, Kalolo anamaliza.
Kalolo kuumwa.
Kalolo
Oh.
anamwambia kusukuma hairuhusiwi. Kama limemtoka Jelwana.
Jelwana kama zito limemtoka kwa maana kama tenki lishaanza kutoboka kiupande wake.
Hela ngumu. Hela ngumu. Halali
Unajua
Kalolo anazidi kuforce Kalolo, lakini amekosa utulivu
hataki kushindwa.
kasi ambayo amekuja nayo Kalolo Amiri ni kasi ambayo imempotezea time mingi bondia Sihle Jelwana.
Kalolo anataka kuweka rekodi ya
sana.
Yeah.
kumpiga mtu KO. Jelwana sasa anacheza kwa kutembea, anapiga anatembea, anamdanganya. Yes, anapiga anatembea, lakini bado target imekuwa ngumu. Kinywa cha Jelwana kimekuwa kama kala ubuyu. Ukitazama vizuri Hamisi, Jelwana amekuwa kama kala ubuyu, lakini ile ni ukitazama vizuri unajua kabisa amepokea panchi nyingi katika kinywa chake. Juma Choki.
Ndio.
Ya. Ya, nimependa anavyoforce Kalolo, lakini anashindwa kutumia timing nzuri, lakini anaforce vizuri na kuonesha mpinzani wake kama anataka. Kalolo, oh, round imemokoa pale kwa
Raundi 10, Kalolo Amiri katika kona nyekundu na Sihle Jelwana akiwa katika kona ya blue. Mapambano haya usiku huu yamepewa udhamini mkubwa wa Dhahabu Cosmetics chini ya Mafia, Silent Ocean, Afya Water, Shoppers Supermarket, bila kusahau GSM na GSM Beverages. Vile vile tuko nao the Superdome Masaki. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We are going to the final round, which is the 10th round. Round ya mwisho, raundi ya 10.
Naam, ni raundi ya 10 na raundi ya mwisho ni mkanda wa PST kwa upande wa Bantam ndio unaogombaniwa hapa kati ya Sihle Jelwana dhidi ya Kalolo Amiri. Na Sihle anacheza huku akisikiliza maelekezo kutoka kwa second wake na kocha wake. Naam, pambano limekuwa zuri. Sihle amebadilika tofauti na mara ya mwisho kwa vile ambavyo yeye alivyokuwa amekuja kupigana dhidi ya Mchanja Yohana. Juma Choki.
hey! Kalolo kutana na kitu kibaya sana pale. Lakini kidevu chake kigumu Kalolo. Very good.
Unasikia namna ambavyo second wa bondia Sihle Jelwana wakimweleza kuwa usimwachie distance, come close with Kalolo Amiri. Kaa karibu naye kwa sababu ukimwachia distance amekuwa akikutafuta na kuweza kukupa ngumi nzito, pengine inaweza ikawa na athari kwako. Lakini ukitazama bado Sihle Jelwana ameendelea kuonesha ubora na uvumilivu kama bondia, na hichi ndio kitu ambacho tunajivunia siku ya leo.
Kabisa kabisa.
Mabondia wote ambao wamepanda hapa katika ringi hii wametuonesha kitu bora kabisa cha utofauti kabisa katika fight zote zilizochezwa. Licha zile knockout mbili ambazo tumezishuhudia, lakini waliweza kuonesha ubora wao, isipokuwa ni kutokana na dhoruba za hapa na pale wameweza kushindwa kuendelea na mapambano hayo.
Ya, kabisa kabisa. Wow, ya kabisa. Ya. Very good Kalolo. Ya, kabisa.
Naam. Jelwana anaonekana kwamba hataki kumpa mtu nafasi ya knockout. Na ukikutana na bondia namna hii cha kufanya ni nini Juma?
Ukikutana na bondia design hiyo inabidi kwanza mwenyewe muangalifu kwa sababu knockout inakuwa inatokea tu automatic. Knockout huwezi ukaipanga. Kwa hiyo Kalolo kwa raundi hii ya mwisho kwamba ningependa kumuona Kalolo angeweza kulinda pointi zake kwa majaji, au akipata opponent nzuri ya kumwataki kumpiga knockout afanye, lakini asiforce. Akiforce anaweza kutokea chochote mwenyewe, kwa sababu sometimes anavyoingia ndani naye anakuwa wazi. Huyu South Africa anakuwa naye anapiga counter. Umeona kama hizo nice 1 2 mbili ko, inabidi awe makini sana Kalolo Amiri.
Ndio. Sihle kinywa chake kinaonyesha kabisa amekubali.
Kuna kitu kidogo, Kalolo anakosea mahesabu na utulivu, kitu kidogo tu.
Ya kabisa.
Angekuwa na
Kabisa, lakini kaonesha
Hasa kwenye kumalizia.
sema kaonesha mchezo mzuri, kaonesha alikopo nacho. Pia maboksa wote wameonesha performance nzuri ya mchezo siku ya leo.
anafurahia kwamba umenipiga lakini sio KO.
Lakini kwa soke hiyo ya Kalolo
Na hii ni kulinda heshima, ukumbuke, kwa sababu ni pambano la mataifa mawili, ni Afrika ya Kusini dhidi ya Tanzania.
ya kabisa kabisa ya kabisa naona
Kwa hiyo ni pambano la heshima ambalo lina mkanda wa PST ambao unashikiliwa na bondia Kalolo Amiri.
ya.
Kuna mkanda wa kwanza anaoshikilia Kalolo, huu sasa anauania wengine kwenye uzito wa bantam. Kwa hiyo kama akiuchukua huu anakuwa na mkanda wa pili, ambapo wa kwanza aliuchukua tarehe 16 mwezi wa 11 pale Tanga.
Okay. Pale Mkwakwani ndio
Yeah. Fight imemalizika, raundi 10 zimetamatika.
raundi 10 zote.
Ni KO mbili tu tumezishuhudia, lakini ambazo hazikuwa za mkanda, lakini pia hazikuwa za kimataifa.
Yeah.
Na tusubiri tuone namna ambavyo itakavyokuwa pengine katika mapambano yajayo, kwa sababu bado kuna baadhi ya mabondia pia hawajapanda na baadhi ya mashabiki pia wameendelea kusubiri, hata waliokuwa majumbani katika TV zao wameendelea kusubiri kutaka kuona kwamba nani anapanda na nani, ili mwisho wa siku tuweze kufurahia burudani ya masumbwi.
Yeah.
Hao naona ni mashabiki wa ngumi ambao wapo katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, mpaka muda huu bado hawajalala, wapo kwa ajili ya kushuhudia masumbwi. Ni saa 9 na dakika 18 kwa saa za Afrika Mashariki. Tumsikilize MC wetu Wasiwasi Mwabulambo, yeye tayari yuko ringoni.
Kuweza kuonyesha mchezo mzuri ukizingatia muda ambao wamepata na kuweza kuperform. A big hand for the two boxers for showing a good boxing bout for what they did and the time that they did it. I do have the official results with me, na kufuatana na uamuzi wa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge 1, Anthony Ruta scored 100 to 90. Judge number 2, Josmo Mlundwa scored 99 to 91. Judge number 3, Ndewoya Mbise scored 100 to 90. Na kufuatana na uamuzi wa majaji, according to the judge's decision, the winner and the new PST Bantamweight champion comes from Kalolo Amiri.